Wakazi kutoka kijiji cha Nanjeho, kaunti ya Busia wamejawa na hofu baada ya ng'ombe mwenye tabia za kustaajabisha kuhamia eneo hilo hivi majuzi. Inadaiwa kuwa ng'ombe huyo alihamia eneo hilo baada ya kufurushwa kutoka kijiji kingine. Huku hayo yakijiri, baadhi ya walimu kutoka Kajiado wanaikashifu Wizara ya Elimu kwa kutotilia maanani miundo msingi ya elimu katika eneo hilo. Fatma Bugu na mengi zaidi kwenye Matukio Majimboni.
Ni ng'ombe anayeendelea kuwashangaza wakazi wa eneo hili la Nanjeho, kaunti ya Busia, wengi wakistaajabishwa na mienendo yake. Kwa mbali wakazi wanamtizama, kwani kulingana nao ng'ombe huyu hana urafiki na mtu wala hakubali mtu kumkaribia, na malazi yake ni chooni tu. Na kwa wale waliojaribu kumkaribia waliishia mateke na majeraha. Wanadai huenda alikuwa akitumika kishirikina. Sasa wanaomba msaada kumwondoa ng'ombe huyo kijijini mwao.
Hii ng'ombe ilirusha teki mtu akiwa almost 50 meters, ikafunja imbavu. Sasa ilishangaza watu kuona ng'ombe ambaye inaendanga ndani ya choo, alafu inaenda na nyuma, alafu inakaa ndani ya choo inajisaidia hapo. Ng'ombe haiwezi kuona, haipendi kuona mwanaume yote.
Sekta ya utalii inatarajiwa kuimarika huko Pwani baada ya washikadau katika sekta hiyo kuweka mikakati kabambe. Kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Mombasa, baadhi ya hoteli na kampuni ya Jambo Jet zimepania kurahisisha safari na malazi ya watalii wanapozuru maeneo mbalimbali kama Diani na Malindi. Kulingana na mkurugenzi wa kampuni ya ndege ya Jambo Jet, Karanja Ndegwa, asilimia kubwa ya wasafiri wamekuwa wakisafiri maeneo ya Mombasa na Nairobi. Tayari wameanzisha kampeni za siku 4 kuwavutia watu kuzuru pwani. Huko Kajiado, baadhi ya shule zinaendelea kupitia wakati mgumu, huku walimu wakishutumu Wizara ya Elimu kwa kutowazingatia. Baadhi ya mambo yaliyoangaziwa zaidi ni ukosefu wa walimu wa kutosha na miundo msingi bora katika shule za eneo hilo, hali inayodaiwa kuchangia wanafunzi kufanya vibaya shuleni. Wamemtaka Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kuzuru eneo hilo ili kujionea taswira halisi. Wafanyabiashara katika soko la Ibiza Ukunda, kaunti ya Kwale, wanalalamikia kile wanadai ni kuhangaishwa na serikali ya kaunti hiyo. Wanadai kufurushwa katika soko walilokuwa, hali iliyochangia kuzorota kwa biashara zao hasa kipindi hiki cha korona. Wanaiomba serikali ya kaunti kuwatengea sehemu mwafaka watakayoendesha biashara zao kwa amani, angalau kujipatia kipato. Fatma Bugu, NTV.